Sijapoa mwanangu, yani hapa tunasubiri tu muda na wakati mwanangu.
Kampuliza kidogo.
Eh bwana.
Yanga hiyo.
Yeah, Yanga lialia mwanangu. Mwenyewe yani mimi ni Yanga, yani ile ile kindaki ndani ndani mwanangu.
Nimekuona muda sana, umetokea wapi?
Yeah, bwana mimi nimetokea Mbagala maeneo fulani hivi yanaitwa Zakiem mwanangu.
Zakiem.
Yeah, bila shaka mwanangu.
Kwa lako umetua.
Yeah, chapu kwa haraka mwanangu nimetua mwanangu.
Mchezo saa 1, kwani umewahi mapema?
Eh bwana mimi nimewahi mapema kwa sababu ni kwanza kitu kingine mimi na furaha zaidi. Alafu pia nimekuja kuwapa support ya nguvu mwanangu mwenyewe yani.
Nani?
Yeah, nimekuja kuwapa mwanangu support ya nguvu ni Young African.
Naona umepiga vitu fulani vya Pacome.
Yeah, Pacome Zouzoua mwanangu kwa sababu yani kwanza leo ni siku yake yani. Yani leo siku yake yani Pacome Day. Yeah, siku mzuri sana. Alafu kitu kingine mwanangu tunampenda sana Pacome. Yeah, tunampenda sana Pacome.
Kuna taarifa kikundi cha AFCON kwamba oh, sijui Pacome kule Ivory Coast hawamtambui.
Au ni maneno, unajua siku zote ni maneno tu. Unajua katika maisha ukiwa unafanikiwa au ukiwa katika hali fulani ya mafanikio lazima watu wataongea mambo mengi sana. Yeah. Kama unaongea mambo mengi, yeye anachoangalia ni juhudi kwa upande wake, kwa upande wake kikazi, kupambana na kuhusu maisha yake aendelee. Yeah, hivyo mwanangu mwenyewe ndivyo ninavyoamini mimi.
E bwana, kuelekea mchezo huu CR Belouizdad sio kinyonge. Kule kwao walikufunga bao 3 safi kabisa bila kupepesa macho. Mchezo wa leo kwako wewe unauonaje kwa upande wako?
Mchezo wa leo kwanza mimi naona ni mzuri sana. Alafu kitu kingine kwamba sisi tunajua kusoma mchezo, na kitu kingine kwamba nampongeza kocha wetu. Kwanza ni kitu kingine kwamba anaangalia na mindset ya jinsi wanavyocheza wale. Wanaangalia mindset, wakiona kwamba kuna hali fulani wanajua kwamba nifanye jambo hili ili na hili ili liweze kuwa fresh zaidi. Lakini mimi naamini kwamba mchezo wa leo ni mchezo mzuri na mchezo wa leo ni mchezo wa kiushindani zaidi. Na naamini kwa wachezaji wetu sisi jinsi wanavyopambana na kujituma, hamna kitu ambacho kitashindikana. Naamini matokeo yapo tena mengi, na wakijichanganya wakiingia kwenye mfumo leo wanakula tano. Yani tano, five is tano. Tano leo wanakula tano wakijichanganya.
E bwana, hapa jinsi wanamwongelea Gwede lakini akaja akatisha vibaya mno akatia vyuma.
Gwede ni kusema kwamba ni mchezaji mzuri sana. Alafu kitu kingine Gwede amekuja na mechi ya 4. Kwa hiyo kama mechi ya 4 yani ni kwanza inawezekana kwamba labda tu hawajaweza kukaa na kuweza kufahamiana vizuri zaidi kwa sababu ameingia dirisha dogo. Kwa hiyo mimi najua tu kwamba ni mchezaji mzuri. Next time itakuwa vizuri zaidi. Hata hivyo tu umeona jinsi alivyo. Kwanza najua kukaa na mpira, yuko vizuri zaidi, anatuliza, yuko makini. Kwa hiyo najua tu ni kitu cha wakati tu. Umeona mechi ngapi? Mechi moja goli 2.
Wamemsema akatia chuma.
Yaani sio kumsema, ni wakati bro. Yaani wakati ukifika hata wewe, yaani unakuja tu kitu kinakuja tunashangaa tu kimekuja. Yaani ndivyo jinsi ilivyo maisha.
Nyakati za Mungu ni nyakati sahihi.
Ya, wewe ni ndivyo jinsi ilivyo. Yaani unaweza kuona umepitia majaribu makubwa lakini kikifika kitu mwenyewe huwezi kuamini kwamba unasema ndio mimi. Kwa hiyo Gwede mimi naamini ni striker mzuri, ni striker wetu na pia tunaamini kwamba Yanga wanapambana zaidi.
Bwana, leo wadada mapema sana wamefika hapa kwa Mkapa, lakini jana wa mashabiki walijaa kwelikweli CR Belouizdad hapa wakatia mamoshi. Nimejipanga vipi hapo?
Sio tatizo. Sisi kwanza tunashukuru Mungu. Taifa letu halina mambo ya yani mambo yale mara moshi sijui nini. Sisi hatuna mambo. Sisi tunaangalia na akili yako. Unapokuja ndivyo tunapokupokea, tunakupiga vizuri zaidi. Au wewe umeleta moshi, umeleta jivu. Angalia kule mwanangu. Uliangalia ile ni finali ya shirikisho. Waleta nini mamoshi, majivu mpaka kaleta matrekta mule uwanja, lakini tumapiga nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yani sisi Yanga tunajiamini kwa asilimia zote 100. Yaani hao jamaa nakwambia la kwa pia kwa Mwenyezi Mungu. Hao leo wakijichanganya tano wanakula. Tano wanakula wakijichanganya. Mimi naomba tano. Wewe huwezi kuvua nguo. Mimi nakwambia hao jamaa leo wakijichanganya tano wanakula. Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo.
Mwanangu njoo, mwanangu njoo.
Ukimpiga tano.
Njoo mwanangu.
Ukimpiga tano, wachukue namba yako, wachukue na namba yangu. Navua nguo hapa hapa na yaani navua nguo hapa hapa.
Blaza, haya maneno, sio kuvua nguo, sio kuvua nguo sio tatizo.
Navua nguo hapa hapa. Wewe binadamu sio ng'ombe, chereko chereko nyani kibaya mkiani.
Nakwambia hivi, nakwambia hivi, nakwambia hivi.
Kwa lipi?
Ili baba, ili ni taifa lingine.
Kwa lipi? Ngoja. Yule sio Mtibwa.
Ili ni taifa lingine.
Yule sio Mtibwa.
Kwa hiyo na wewe Simba, na wewe mshabiki wa Simba, na wewe mshabiki wa Simba ndio kupiga tano.
Yule sio Mtibwa. Ndio nakwambia binadamu sio ng'ombe, nyako na mjala sita.
Wewe mwaka gani?
Au jala sita. Enza Kilimanjaro jala sita.
Wewe unakumbuka? Wewe unakumbuka?
Nakumbuka mpaka Kilimanjaro, nakumbuka unaenda mwaka gani?
Sio tatizo hilo, tatizo. Sisi tumeshuhudia kwa wewe na wewe huyu mwanangu, mimi nakwambia kweli, huyu jamaa ana bahati bila kuona, yaani ana bahati angekufa bila kuona finali.
Nisikilize. Kwanza cha kwanza mimi nataka niulize.
Huyu ana bahati bila kuona finali.
Kwa hizi bichi ndo mkambwa na mganga ndo mpake bleach au?
Ameona finali, ameona kwetu sisi hapa Young Africa. Nakwambia mwaka huu, tukiwapiga pa goli 5, au tukifunga tu tukishinda, sisi ndo wa kwanza tutakuwa tunaleta hapa kombe la Afrika.
Unarudi Kigoma kwenu sasa hivi.
Mimi sio mtu wa Kigoma.
Ukimpiga goli 5.
Hii baba chuma kankala kutokea kwa Makondeni. Hii chuma kankala, mimi sio mtu wa Kigoma.
Uloge ulogane.
Mimi nakwambia hivi, hawa wakijichanganya leo, hawa wakijichanganya goli 5 nakula.
Uloge uloge vipi? Goli 5.
Utanitikia tu goli 5.
Wewe unaweka nini goli 5?
Mimi nakwambia hivi, yani siweki kitu niweke kifanye. Mimi naamini na kikosi changu.
Goli 5 nyingi tatu mwenyewe upati.
Naamini na kikosi changu, naamini na kikosi changu.
Kwa kikosi gani?
Hao jamaa leo we mwenyewe tumempiga ngapi?
Mimi navua nguo.
Bro tumempiga ngapi?
Mimi navua nguo.
Kuvua nguo sio tatizo.
Wewe goli 5 mfunge kwa lipi?
Leo tumempiga goli ngapi?
Kwa lipi? Kwa sababu gani?
Tumempiga goli ngapi?
Kwa mweke bleach.
Tumekupiga goli ngapi?
Alafu angalieni bleach mnaweka kwanza vinaendana na vichwa vyenu.
Sio, yani iwe bleach, iwe bleach, iwe nini, iwe nini.
Sio mnaweka bleach vinaendana na vichwa vyenu.
Yani iwe bleach, iwe nini.
Nakwambia hivi, hizo goli 5 wakimfunga. TV yenu nimeiona na nimeikariri.
Katika maisha.
Na naitafuta kokote ilipo. Akiwafunga goli 5. Akiwafunga goli 5. Kila hapo wewe kameramani wote 10,000 10,000 na mwenyewe nampa 10,000. Akiwafunga goli 5.
Yani huyu hapo umeona huyu? Hawa ndo wa kwanza wanakuwa kukimbia. Hawa ndo wa kwanza wanakuwa kukimbia. Hawa ni maneno tu. Hawa wanakimbia babu.
Mmetufunga goli 5 mpira mpaka unaisha tupo uwanjani.
Hawa wanakimbia. Babu ulikuwepo? Ulikuwepo?
Mpira mpaka unaisha tupo uwanjani.
Ulikuwepo babu, hao ndo wa kwanza kukimbia.
Na binadamu sio ng'ombe walipata bahati.
Babu sio kwa hiyo bahati timu zote tunapiga 5-5 bahati.
Cheleko cheleko nyani kibaya mkiani.
Wewe mwanangu kwamba leo goli
Au wewe hujui?
Ah, mwanangu anachekesha kweli.
5 haziwezekani. Kwamba goli 5 haziwezekani kabisa.
Mjomba, nataka nikwambie kitu. Siku zote hapo hapo, siku zote, yani siku zote. Wa maisha mazuri na maisha magumu, tofauti zake zipo hizi. Huyu ana maisha mazuri, ana maisha magumu.
Kiaje?
Sasa hapo mwenye akili, mwenye maisha mazuri, na ndio maana akasoma sana kana maisha mazuri.
Mwenye akili nani? Kwani wangapi wana akili?
Ina maana huyu hana akili. Sasa kama hana akili, ngoja kutana na watu waliosoma. Hawatumii nguvu, sijui spidi. Oya babu, mule sio hatukimbii, sio analiaza mule.
Sasa hivi umewahi kusikia sisi tuna
Yaani mpira utachezwa mule. Yaani wewe cheza shambulia, wao wakipata nafasi counter tu wanahamisha, na walivyokuwa refu kazi mnayo.
baba bado hujasema, yani bado hujasema, yani leo hujasema, yani leo huyu jamaa mimi nitamtafuta popote alipo.
Huyo yao yao yupo hivi. Mbegu wa Morogoro yao yao yupo hivi. Ngoja atashika mashati yule.
Huyu jamaa mimi nitatafuta. Yani mimi naamini leo mechi ya leo kushinda.
Atafuta mashati nakwambia.
Sio kuvuta mashati babu, yani mimi leo mimi naamini. Yani leo mimi naamini leo ushindi upo. Utakuja tu kunitikia. Na usikimbie tu. Babu, hawa akiingia kwenye mfumo.
Nashukuru. Ngoja. Ushindi upo lakini sio goli 5.
Hawa akiingia kwenye mfumo. Hawa akiingia kwenye mfumo. Kwani Simba tuwapigaje?
Shukrani sana mwanangu.
Eh bwana, asante sana, mimi nawatakia kazi.